Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Yaqulu an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam, majtama'a qaumun fi baytin min buyutillah yatluna kitab Allahi wa yatadarasuna fima bainahum illa nazalat alayhim as-sakina wa ghashiyatuhum ar-rahma wa haffathum al-malaika wa dhakarahum Allahu fi man 'indah. Allahumma ij'alna minhum. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, tunaendelea na darasa yetu ya tafsiri, na kabla ya kuingia katika tafsiri ya aya ya leo, tumeonelea tupo katika mnasaba wa mwezi 17 Ramadhani, na tunafahamu kwamba ndani ya mwezi huu wa Ramadhani tarehe hii 17 limetokea tukio lililokuwa kubwa kwa Waislamu, nayo ni vita vya Badri, na ndio vita ambavyo vilivyoitwa summiya al-Furqan, vita ambavyo farraqa baina al-haqqi wal-batil, vimefarakanisha baina ya haki ya ukweli, batil na batili. Ni siku kama ya leo mwezi 17 ilikuwa ni siku ya Ijumaa. Tumepishana kidogo tu, Ijumaa ilikuwa ni jana, leo ni Jumamosi. Lakini siku ambayo ilitokea vita hivyo ni siku ya Ijumaa, yaumul Jumaa, mwezi 17 Ramadhani. Mtume sallallahu alayhi wasallam tunafahamu kwamba alihama Maka kwenda Madina kwa amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, na wakaacha mali zao, wakaacha watu wao na mambo mingi, wameacha majumba yao. Sasa lengo la vita hivi ilikuwa ni qisas, kwa sababu walidhulumiwa, na vita hivi vilipatikana ama vilitokea mwaka wa pili baada al-hijra, mwaka wa pili baada al-hijra, mpaka iliposhuka aya Allah subhanahu wa ta'ala anawaambia, udhina lilladhina yuqataluna biannahum dhulimu wa inna Allaha ala nasrihim laqadir. Allah amewapa idhni sasa kupigana kwa wale ambao wamedhulumiwa. Ukidhulumiwa taban unatakiwa upambanie haki yako. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam alitoka na jeshi ambalo ni 300, wengine na 13 mpaka 17, 300 bid'ata ashara rajulan, jeshi la watu 300 na 13 mpaka 17 ni bid'a. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam lengo la kutoka si kupigana, bali ilikuwa ni kukamata msafara wa Abu Sufyani ambao unatokea Sham. Mtume sallallahu alaihi wasallam katoka na watu hawa, ilikuwa lengo si kupigana, bali ni kwenda kukamata msafara, kwa sababu wanatambua kwamba wao walidhulumiwa, ili warejeshe mali zao. Lakini katika msafara huo ambao Makuraishi ambao wanatoka Sham kuelekea Maka, alikuwemo huyu bwana Abu Sufyani. Abu Sufyani alikuwa ni hodari. Ni hodari, ni mtu ambaye ana khibra, ana uzoefu mkubwa. Sasa katika njiani anapita akaona kile kinyesi cha farasi ambao wamepita, akatambua kwamba hichi kinyesi ni cha farasi hawa wa Madina. Bila shaka huyu itakuwa ni Muhammad anatutafuta sisi. Bila shaka huyu atakuwa ni Mtume Muhammad anatutafuta sisi. Basi akafanya mbinu zake, akachopoka. Akachopoka, msafara ule ukawa umewapotea. Lakini huku kwamba washapelekewa habari hawa Makuraish kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anauzingira msafara wenu, anataka kuuteka. Ndipo wakatoka jeshi la Makuraish kutoka Maka ambao walikuwa ni 1300. 1300. Na tunatambua kwamba hii sehemu ya Badri ni kutoka Madina mpaka Badri ni kilomita 200. Kutoka Madina mpaka Badri ni kilomita 200. Maanake baina Makka wal Madina. Badri ni baina Makka na Madina. Wakatoka jeshi 1300 kutoka huku kwa Makuraish pamoja na idadi ya farasi 200 na pamoja na yale maguo walitoka nayo ni mengi sana, mpaka wakafika sehemu ambayo wakafika wakakutana na msafara, wakajua kwamba msafara umeokoka. Sasa ikawa wametofautiana, sisi tumetoka kwa ajili ya kwenda kuutetea msafara wetu na msafara ushatoka salama. Sasa tusipigane tena, turudi sasa. Wengine sasa ikawa wakatofautiana pale na kina Abu Jahal, wakasema haiwezekani, lazima twende tukapigane, lazima twende tukapigane. Watu 300 wakarudi zao, wakabaki watu 1000. Watu 300 wakarudi zao Makka, wakabaki katika jeshi la makufar, wakabaki idadi yao ni 1000 wakenda. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ametoka na masahaba hawa 313 mpaka 17 pamoja na farasi wawili na ngamia 70. Na ngamia 70. Wakafika mpaka mahali ya Badri. Walipofika pale, ikawa sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anawashauri masahaba zake kwamba tupigane ama tusipigane. Lakini masahaba ridwanullahi alaihim, tuangalie dini mpaka imetufikia hii leo, imetufikia dini iliyokuwa safi, imetufikia dini iliyokuwa haina mashaka kwa juhudi za hawa masahaba na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Muadh akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam maneno mazuri, akamwambia ya Rasulullah, sisi hatutokwambia kama Bani Israili walivyomwambia Musa, idhhab anta wa rabbuka faqatila inna hahuna qa'idun. Lakini sisi tunasema idhhab anta wa rabbuka faqatila inna ma'akuma muqatilun, sisi tuko pamoja na wewe na tutapigana. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam alipata nguvu. Baada ya kupata nguvu vita vikawa vinakaribia sasa kupamba moto, ikawa kuna mubaraza, ikawa wanatoka huku, wanatoka kabla ya vita kutoka watu watatu huku na watu watatu huku. Katika Makuraish akatoka Utba ibn Rabia na Shaiba ibn Rabia na Walid ibn Utba, wakatoka hawa watu katika Makuraish kufar. Na huku upande wa waumini wakatoka maansar watatu, akatoka Abdullah ibn Rawah wa Muadh wa Muawidh ibn Afrah. Wakatoka hawa watu, lakini Makuraishi wakawa hawajui wale, wakawa wanaambia sisi tunataka kufu watu ambao tunafanana nao, ibnu ammina, hatukutakeni nyinyi, sisi tunataka maammi zetu, watoto wa ammi zetu. Basi pale pale Mtume sallallahu alayhi wasallam akamuinua Ali ibn Abi Talib na Ubaida ibn al-Harith na Hamza ibn Abdul Muttalib, akawainua wakaenda katika mubaraza, wakapigana katika ule mubaraza. Katika mushrikin wao wakafa wote, Utba akafa, Walid akafa na Shaiba akafa. Na huku katika upande wa Waislamu Ubaida ibn al-Harith, na huyu ni kijana wa ami yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, wote hawa maami zake Mtume sallallahu alaihi wasallam, damu yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ubaida ibn al-Harith yeye kawa kidogo akapata jeraha na akafariki. Kwa maana hiyo ikawa Muislamu amekufa mmoja katika ule mubaraza, na makafiri walikufa wote watatu. Ikawa tena vita vikapamba moto hapo, wakapigana mpaka ikapatikana ushindi. Allah subhanahu wa ta'ala akatoa ahadi, walaqad nasarakumullahu bibadrin wa antum adhilla, kwa hakika Allah subhanahu wa ta'ala amekunusuruni nyinyi bibadrin, katika kupigana vita Badri, wa antum adhilla, na nyinyi mlikuwa ni wanyonge, hamna kitu chochote, ni wanyonge. Allah subhanahu wa ta'ala Aliwashusha malaika wakaja wakakusaidieni kupigana. Basi hivi ndio vita ambavyo vya Badri hatuna budi kuvieleza na tuweze kufahamu kwamba Uislamu umetufikia. Uislamu umetufikia walillahi alhamd mpaka huku Zanzibar, kwa ajili ya wao walipigana mpaka wakahakikisha Uislamu, neema hii ya Uislamu ukafika, na alhamdulillah tumezaliwa hali ya kuwa ni Waislamu. Na katika vita hivi makafiri walishindwa, Waislamu walipata ushindi. Makafiri waliuliwa 70, makafiri walikufa ni 70 na mateka walikuwa ni 70, na Waislamu ambao waliokufa ni 14, na Waislamu wakapata ghanima. Na katika makufari hawa ambao waliokufa ndani yake alikufa ni huyo Abu Jahal, amekufa katika vita hivi, Zaimu Quraish amekufa katika vita hivi. Kwa maana hiyo Uislamu aslan umekuja si kwa kupigana tu, maanake ukawa unasema Uislamu umesimama kwa upanga. La, tukiangalia vita vyote ambavyo vilivyopiganwa basi muqatil hawafiki 1000. Vita vyote ambavyo vilivyopiganwa basi wale waliouliwa hawafiki 1000. Ili kuonyesha ni rahma. Uislamu dini ya rahma, si dini ya kupigana, si dini ambayo ya ugomvi. Lakini pindi wanapodhulumiwa sasa, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala amewapa haki na amewapa idhini ya kuweza kujinusuru kutokana na zile dhulma ambazo wanazofanyiwa. Na lengo la jihad litakuna kalimatullahi hiya al-ulya, litakuna kalimatullahi hiya al-ulya, liwe jina la Allah Subhanahu wa Ta'ala liwe juu, sio kitu chingine chochote. Jihadi Allah Subhanahu wa Ta'ala ametoa ahadi kwamba Waislamu wakipigana jihadi wanashinda, lakini kwa sharti antakuna kalimatullahi hiya al-ulya, jina la Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio liwe la mwanzo, liwe juu, kalima la Allah iwe juu. Wapigane kwa lengo kwamba jina la Allah liwe juu. Ikiingia maslahi yoyote ya kidunia, basi tambua kwamba hapo kuna hatari. Ikiingia maslahi yoyote ya kidunia, basi hapo tayari kuna hatari. Hii ndo mukhtasar ama huu ndo mukhtasar wa tukio hili la vita vya Badri. Inshallah tunaendelea na darsa yetu ya tafsiri, tunaingia katika aya ya 111. Yaqulu Allahu tabaraka wa taala baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, lan yadhurrukum illa adha wa in yuqatilukum yuwallukum al-adbara thumma la yunsarun. Hii aya, kabla ya kuingia katika tafsiri moja kwa moja, aya hii ina mafungamano na aya ambayo tulioimaliza, kuntum khayra ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah walau amana ahlul kitabi lakana khayran lahum minhumul mu'minuna wa aktharuhumul fasiqun. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia tunabudi kwamba turudi nyuma kidogo ili tuweze kuendelea hapa mbele. Allah anatuambia kuntum khaira umma, nyinyi ni umma bora, ukhrijat linnas, udhirat linnas, waliodhihiri watu, ta'muruna bil ma'rufi, watu ambao wanaamrishana mema na kukatazana maovu, watanhauna 'anil munkari, na kukatazana maovu, watu'minuna billah, na kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Tumekuwa umma bora kwa kuamrishana mema na kukatazana maovu na kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, tofauti na Bani Israil. Wao Allah subhanahu wa ta'ala anasema lu'ina alladhina kafaru min bani Israila ala lisani Dauda wa Isa bin Maryam dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun kanu la yatanahawna 'an munkarin fa'aluhu labisa ma kanu yaf'alun. Wao hawa wamelaaniwa kupitia maneno ama ulimi wa Sayyidina Daud na Isa ibn Maryam, kwa sababu walikuwa wameasi na walikuwa wakichupa mipaka. Kwa sababu gani? Kanu la yatanahawna an munkarin fa'alu, walikuwa hawakatazani maovu ambayo walikuwa wakiyafanya. Labisa ma kanu yaf'alun, uovu ulioje kwa mambo ambayo walikuwa wakiyafanya.
Sasa Allah subhanahu wa ta'ala anasema watu'minuna billah, na kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Walau amana ahlul kitabi, na lau wameamini ahlul kitabi lakana khairan lahum, ingelikuwa ni khairi kwa wao, ni bora kwa wao ahlul kitab. Lau ahlul kitabi wameamini ingelikuwa ni khairi kwa wao. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia lau amana bi asharata alyahuda la amana bi alyahudu kulluhum, lau wangeliamini mayahudi 10 tu, basi wangeliamini mayahudi wote. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba lau mayahudi 10 tu, lau mayahudi 10 tu wangejitokeza kuniamini mimi katika wale wakubwa wao, basi mayahudi wote wangeniamini. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala anasema lau amana ahlul kitabi lakana khairan lahum, lau wangeamini, lau ameamini ahlul kitabi lakana khairan lahum, ingelikuwa kwao ni khairi, ingelikuwa ni khairi. Minhumul mu'minun, angalia insafu ya Qur'an. Minhumul mu'minun, wapo miongoni mwao walioamini, wameamini, ka Abdullah ibn Salam, tumeelezwa wa Abdullah ibn Salam radhiallahu anhu, wa Safiya ummul mu'minin, na vile vile katika manasara Najash tumeelezwa. Minhumul mu'minun, wapo miongoni mwao wameamini kama Abdullah ibn. Huu ni insaf, ni kuonyesha kwamba Allah subhanahu wa ta'ala wama yuridu dhulman lil alamin, amewataja wapo ambao wameamini. Wa aktharuhumul fasiqun, lakini baadhi yao miongoni mwao wameamini, lakini wengi wao ni waovu. Sasa wa aktharuhumul fasiqun lan yadhurrukum illa adha, lan yadhurrukum illa adha. Hao Mayahudi, ay alyahud ya ma'shara almuslimina bishay'in, wanasema hawatakudhuruni hawa Mayahudi enyi maashara ya waumini, bishay'in, kwa kitu chochote, illa adha, isipokuwa ni maudhi, bilisani, isipokuwa ni maudhi tu kwa maneno, kwa minasabi, kwa kutukana, wa waidin, na vitisho. Wa in yuqatilukum, na ikiwa watapigana na nyinyi, yuwallukumul adbara, watakupeni migongo, munhazimina, mtawashinda. Thumma la yunsarun, ikisha hawatopata nusra yoyote hawa. Alaikum, juu yenu, bal lakumun nasru, basi bali nyinyi mna ushindi, alaihim, juu yao, bali nyinyi mna ushindi juu yao. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia kwamba lan yadhurrukum, huo wingi wao, wa aktharuhumul fasiqun, wingi wao, lan yadhurrukum, hautokudhuruni nyinyi na chochote. Wingi wao usikutisheni, hautokudhuruni nyinyi na chochote. Allah subhanahu wa ta'ala anakataa kabisa kwamba wingi wao usikutisheni wala vitisho vyao msiviogope, illa adha, isipokuwa ni maneno tu ambao watatoa kwamba nyinyi ni wakubwa zetu kina Abdullah ibn Salam, nyinyi ibn Sharrina, nyinyi ni washari wetu, watakupeni maneno kwamba mmeacha mila zetu, mmeacha mila za ambazo walikuwa nazo baba zetu, mkamfata huyu Muhammad. Basi Allah subhanahu wa ta'ala anawaambia lan yadhurrukum, hawatukudhuruni hawa Mayahudi, ya ma'shara almuslimina bishay'in, kwa chochote. Wa in yuqatilukum, na ikiwa watapigana na nyinyi sasa, ikiwa watapigana na nyinyi, wallukumul adbar, watakimbia, watakupeni migongo, watakukimbieni, munhazimin, tawashinda hawa. Na hivi ndivyo Allah subhanahu wa ta'ala alivyoeleza na alivyotoa ahadi zake, kwa sababu hakuna watu ambao wanaopenda maisha kama hawa Mayahudi. Mayahudi ni watu ambao wanapenda maisha, na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akasema wala tajidannahum ahrasan nas ala hayatihim, utawakuta hawa wao ndo wanapupa zaidi ala hayatin, na maisha, tena maisha yoyote tu, so alhaya hayatin yoyote, ni mradi wao waishi. Wanaogopa sana kufa, tofauti na Waislamu. Muislamu haogopi kufa, Muislamu haogopi kufa, bali Muislamu anatakiwa afanyaje? Yastaidu lilmaut. Muislamu anajiandaa na kufa, haogopi kufa. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia istaidda lilmauti kabla nuzuli lmauti, jiandaeni, jiandae na mauti kabla ya kushukiwa na umauti. Muislamu anajiandaa na kufa, lakini haogopi kufa. Lakini hawa Mayahudi wao ni jubana, ni watu ambao ni waoga, wanajulikana kwamba ni waoga. Na ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema la yuqatilunakum jami'an illa fi quran muhassanatin au min wara'i judur wa fi riwaya au min wara'i jidar. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema la yuqatilunakum jami'an, hawezi kupigana na nyinyi wote, hawezi kupigana na nyinyi hawa, illa fi quran, isipokuwa iwe sehemu imezungukishiwa na ngome ndio watapigana na nyinyi, au min warai judur, ama iwe nyuma yao kuna ukuta au jidar, ndio ukuta ndio wataweza kupigana na nyinyi. Lakini hawa Mayahudi ni watu waoga sana, ni jubana, ni katika sifa zao kabisa, wao ni waoga. Sifa za Mayahudi ni waoga, ni watu waoga sana, wanaogopa kufa kuliko kuishi. Wao wanapenda sana kuishi kuliko kufa. Sasa Muislamu haogopi kufa. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia lan yadhurrukum illa adha, hawatakudhuruni hawa Mayahudi maashara almuslimina bishaiin, kwa kitu chochote, illa adha, isipokuwa ni kwa maudhi tu, bilisanin misabbin wa waidin, kwamba hawa watakutukaneni na watakupeni vitisho kwamba tutakufanyeni hivi, tutafanya hivi, tutafanya hivi, lakini hawana. Wa in yuqatilukum, na wakipigana na nyinyi, yuwallukumul adbar, watakupeni migongo, munhazimina, mtawashinda, thumma la yunsarun alaikum, bali nyinyi mtapata, thumma la yunsarun, na hawatanusuriwa hawa. Alaikum, bali ni juu yenu nyinyi waumini ushindi. Bal lakum alaikum, juu yao wao wataangamizwa. Alaikum bal lakumun nasru, bali nyinyi waumini mtakuwa na ushindi, alaihim, juu yao wao. Allah Subhanahu wa Ta'ala endelea kusema dhuribat alaihim dhilla. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema kwamba amewapiga juu yao udhalili. Udhalili haithuma wujidu fala izza lahum wala i'tisab. Anasema dhuribat alaihim dhillatu aina ma thuqifu. Allah Subhanahu wa Ta'ala amewapiga na udhalili aina ma thuqifu, popote pale walipo au popote pale wanapokuwa, haithuma wujidu, popote pale wanapopatikana, fala izza lahum, hawana utukufu wala i'tisam, wala hawana kushikamana hawa watu popote pale walipo, bali wapo katika dhilla, wapo katika udhalili kabisa. Illa, isipokuwa kainin, isipokuwa illa bihablin min Allahi wa hablin min annas, isipokuwa wale ambao walioshikamana na kamba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na vile vile na kamba kutoka za watu almu'minin, bimaana wale ambao wamemwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala, wale watakuwa wameondoka katika udhalili ule. Wa huwa ahdahum ilayhim bil amani ala ada'i aljizya, ay la ismata lahum ghayra dhalika. Wanasema au ikiwa wameingia ahadi wao kupata amani kwa kulipa jizya, Hawa ni dhimmi ambao wapo katika biladi almuslimin, basi watatakiwa walipe nini? Walipe jizya kwa upande wa watu, lakini ili waokoke washikamane na kamba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, nayo ni imani, waamini, wawe ni Waislamu, au bihablin minan nas, au washikamane na kamba ya watu, bimaana ahdihim, waingie sasa katika ahadi, wawe wanalipa jizya ili wawe katika amani. Hawana njia nyingine na wala hawana kuokoka kwengine isipokuwa hivyo, wawe wanalipa jizya. Yani jizya bimaana kawa dola ya Uislamu kawa inatakiwa wale ambao hawakuamini iwalipishe jizya, iwalipishe kodi ambayo itakayewekwa watakuwa wanalipa. Sasa hawana kimbilio jingine isipokuwa hilo, isipokuwa ni kuamini. Wa huwa imanun billah, wa huwa al-iman, nayo ni kuamini bihabli min Allah, na vile vile walipe jizya. Waba'u bighadabin min Allah, ay raja'u, waba'u bighadabin min Allah, na wakapata ghadhabu kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Wadhuribat alaihim dhilla, na vile vile Allah Subhanahu wa Ta'ala akawadhalilisha. Wadhuribat alaihimul maskana, na vile vile Allah Subhanahu wa Ta'ala akawafanya kwamba ni dhalili. Dhalika biannahum, ay bisababi annahum, kwa sababu hakika wao kanu yakfuruna, Walikuwa wakikanusha aya bi ayati llah, walikuwa wakikanusha aya za Allah subhanahu wa ta'ala. Wayaktuluna al-anbiya, na walikuwa wakiwaua mitume bighairi haqqin, bila ya haki yoyote. Ta'kid bima asaw, walikuwa wakiwaua. Taakid hii ni taakidi ya kwamba hawa wamepata ghadhabu za Allah subhanahu wa ta'ala na wamekuwa madhalili kwa sababu walikuwa wakikanusha aya za Allah subhanahu wa ta'ala na wakiwaua mitume bila ya haki yoyote. Dhalika, wanasema kwa hivyo bima asau, kwa yale ambao wakiasi amri za Allah subhanahu wa ta'ala. Wakanu ya'tadun, na walikuwa wakichupa mipaka. Yatajawazuna alhalali ila alharam, walikuwa wakipituka katika halali na haram, walikuwa wakichupa mipaka kufanya kuchupa mipaka, bimaana yake walikuwa wakifanya sana haram, walikuwa wanatajawaz alhad. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza wayaktuluna al-anbiya, na walikuwa wakiwaua manabii. Hapa Asawi, al-Imam Sawi anatueleza ay faqatalu awwal an-nahari nabii 70 nabiyan wa akhiruhu 400 abid, walikuwa wakiwaua mchana wakiwaua 70 nabiyan, manabii 70, na wa akhiruhu 400 abid, na mwisho wake walikuwa wakiwaua wacha Mungu wale 400. In qulta innal qatila al-anbiya ajdadahum falam akhadhu bifi'lin usulihim ujiba bi anna ar-ridha al-furu'i biqatl usulihim al-anbiya asirahu ka'annahu waqa minhum. Wanasema kwamba ikiwa kwamba wamewaua innal qatila al-anbiya, ambao wamewaua anbiya hawa ajdadahum ni mababu zao, akhadhu bifi'li usulihim, wamechukua kwa matendo ambayo ya shina lao. Ujiba bi anna ridha al-furu'i biqatl usulihim al-anbiya sirahu ka'annahu waqi'un minhum. Almuhim, hawa walikuwa wakiwaua mitume usiku na mchana, walikuwa wakiwaua mitume usiku na mchana, na Allah subhanahu wa ta'ala akawapa ghadhabu na akawa dhalilisha, akawapiga dharba ya udhalili, na popote pale walipokuwa hawa ni madhalili. Mayahudi ni madhalili popote pale walipokuwa, japokuwa tunafahamu kwamba tunaambiwa kwamba hivi sasa Mayahudi wanashika dunia, dunia yote wameikamata wao, lakini kwamba ni waoga sana. Najua kwamba wanafahamu wao wenyewe zile ahadi za Allah subhanahu wa ta'ala, na wanakifahamu kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala hawa Mayahudi, na ndio maana wanakuwa sana ni waoga. Wakija wanataka ulinzi ambao ulikuwa mkali sana, kwa sababu hii ni katika sifa yao ya uoga ambao imetajwa katika Qur'an, na watakuwa nayo mpaka yaumul qiyama. Na lau Waislamu watashikamana, watapigana kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi Waislamu hawatoshindwa kwa mujibu wa Allah subhanahu wa ta'ala alivyotueleza. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia wadhuribat alayhim dhillatu aynama thuqifu illa bihablin min Allahi wa hablin minan nas waba'u bighadabin min Allah wadhuribat alayhim almaskana dhalika biannahum kanu yakfuruna biayati Allah wa yaqtuluna al-anbiya'a bighayri haqq dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun. Inshallah endelea tufikie hapa. Kesho inshallah Allah kutoka hai na uzima tutaendelea katika aya inayofuatia, laisu sawa'an min ahli alkitabi ummatun qa'ima. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.